Mtu aliyehirimia hija katika mawanja ya Arafa siku ile ya Arafa ambayo ni mwezi 9 mfungo 3 kwa mujibu wa muonekano wa mwezi wa mahala hapo.
طيب.
Kiswahili kikamatwe vizuri, kwa mujibu wa muonekano wa mwezi wa mahala hapo panahesabiwa 1, 2, 3, ikifika 9 ile siku inaitwa siku ya Arafa. Sasa kwa mwenye kuhiji siku ile anaitumia kwa ibada ya kuhudhuria Arafa. Lakini maneno aliyozungumza khatibu mazuri, na ndio ilmu hiyo, ndio ilmu haswa, kwamba hakuna mahusiano baina ya kuhudhuria Arafa kwa ibada ya mwenye kuhiji na kufunga.
Allahumma salli wa sallam.
Na kufunga hakuna. Na ufafanuzi nadhani ameueleza uzuri jinsi ambavyo saumu ilitangulia mwanzo kabla ya hija.
Sallallahu alayhi. Tumsalie Mtume Muhammad.
Asa fardhan, kama itakuwa kumbe kule kufunga Arafa ni kwa ajili ya kuwapa kuwasapoti na kuwaunga mkono wale wenye kuhiji. Hii miaka yote toka mwaka wa pili alhijra mpaka ule mwaka wa 6 itakuwa tunawasapoti wakina nani? Na ile somo ilikuwako, wanaoungwa mkono ni wakina nani na hawako? Maanake ile hija yenyewe ni nguzo na haijafarudhishwa bado, itakuwa tayari anaungwa mkono nani? Ya lal ajab, ya lallahi lilmuslimin.
Allahumma salli wa sallam.
Kuna haja ya watu wasome jamani. Unajua kutokusoma aljahlu arun wala yarda bihi illa alhimar.
Subhana ya Rabb.
Kusoma ujinga ni aibu kubwa, wala hakuna anayeridhia ujinga isipokuwa punda peke yake. Lakini watu lazima wasome. Hiyo inakutosha kiakili tu hoja hiyo, kwamba ikiwa somo ilitangulia kufarudhishwa na ile hija ilikuja mwisho, na mantiki na falsafa na logic ya kufunga ni kuwaunga mkono wanaohudhuria katika mawanja ya Arafa, wale mahujaji. Ni mahujaji ya wapi na hawako? Kwa sababu hakuna ile somo ndani hija yenyewe. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Ndipo tunaposema tafsiri kamili, na ndio elimu yenyewe, kwamba saumu ya Arafa ni mwezi 9 kwa mujibu wa mwandamo wa huko. Tunaelewana sisi mpaka hapo?
Salamu naua.
Kwa mujibu wa mwandamo wa hao waliouona mwezi, kama alivyosema Mtume, sumu liruyate wa aftiru. Hata hadithi mbele na kipande fa in ghumma alaykum. Neno fa in ghumma alaykum, maana fa in dakhala al-qamar fi al-ghaym, yani dakhala al-hilal fi al-ghaym fa akmilu 30.
Allahumma salli wa sallam.
Sio kwamba haukuonekana, hata kama macho hayakuweza kuona kwa sababu ya mawingu, hii haina haja kujitabisha.
Yeah.
Hii dini ni nyepesi, yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Yesu anataka wepesi, hataki uzito.
Tabu wala shida.
Hangaike, unahangaika tafuta nini? Na hii ni dini, na dini hii nyepesi. Jitu bidini alhanifiyati sahlati samha, nimekuja na dini iliyokuwa sahali, nyepesi, yenye kuacha dini zote kupotokea Uislamu. Nyepesi, Mtume anaisifu dini. Afu hiyo watu wanahangaika na microscope si nini? Ya nini?
Umekuwa kama wanga.
Ndio Mtume akasema fa in ghumma. Neno ghumma ni neno lililotolewa katika neno al-ghaim. Ghaim ni mawingu. Taghayyama al-hilal, taghayyama al-qamar, kwa maana kwamba mwezi umeingia katika mawingu, hauonekani kwa sababu ya yale mawingu. Si kwamba haupo, upo ule mwezi, lakini mawingu yamezuilia jicho la mwenye, yamezuilia jicho la mwenye kuona asione kutokana na yale mawingu. Ndio Mtume asema haina haja kujitabisha, fa akmilu 30, kamilisheni. Jalla jalalu ya laha min ajab. Nilitaka kutengeneza kidogo kumtilia nguvu khatibu katika maneno aliyoeleza, tusije ukamwona ni mdogo, kuna amesema ndio kitu, hata ile ndio elimu yenyewe. Imeeleweka vizuri, ile ndio elimu yenyewe, ndio tulivyowafundisha hawa, na ndivyo ilivyo katika vitabu. Na bahati nzuri amefanya, kwa namfuatilia, amekoti sehemu ambazo kweli habari hizo zipo, na mwenyewe amezungumza hata mwenyewe mwenye kusimamia masuala hayo. Mimi mwenyewe nimepita Ramadhani iliyopita, nimefunga nikiwa Saudia siku zile za mwanzo. Shaabani nilikuwa, Shaabani mwisho nilikuwa kule na imenikuta kule, nikafunga kwa mwezi wa kule kwa sababu ndio wao wametangaza na ndio sheria inasema siwezi kufunga kwa mwezi wa huku, lazima nifunge kwa mwezi wa kule kwa sababu imenikuta kule na imetangazwa kule, hukumu inayonienea mimi ni ile ya kule.
طيب.
Imeeleweka si mpaka hapo? Lakini nilipata bahati ya kukutana na mufti wa Saudia.
Na haijawahi kutokea mufti yoyote hapa nchini aliyewahi kukutana mufti wa Saudia, na hata nchi nyingi za Afrika hizi hakuna ambaye tumesikia amewahi kukutana na mufti wa Saudia, si Kenya, si wapi, si nini. Mimi ndio nimeonana naye na nikazungumza naye, ametengenezwa kikao maalum, nikazungumza naye. Moja ya maswali yangu nilimuuliza, tuna ikhtilafu ingawa sisi tumezidadavua na tumezieleza kwa mujibu wa ilmu inasemaje kupitia ofisi ya mufti na pia baraza la ulama kwamba watu wafunge kutokana na matla yao, yani machimbuko ya mwezi wao wafunge hivyo. Nyinyi mwasemaje hapa? Mbona kuna mkanganyiko duniani alafu mwasingiziwa nyinyi? Mufti wa Saudia ni kipofu, akasema la, jambo ni hilo ulilozungumza wewe kwamba watu wafunge kwa mujibu wa mwezi waliouona watu wa huko wa mahala hapo ndio wafunge na kufungua kwa mwezi uliona wao. Mwezi Ramadhani uliopita, mwezi Ramadhani mfunguo mosi, mfunguo pili, leo mfunguo tatu, na miezi mitatu tuna siku kadhaa tangu nimezungumza naye. Imeleka Simba kapo. Anasema tufunge kwa maneno yale yale tunasema sisi huku, na yeye ndio anasupport, sio yeye na baraza la kila ulama alikutana nalo, akiwemo mwanachuoni wao mkubwa sana namkubali, anaitwa Fauzan. Tazameni vitabu vyake vingi ameandika andika. Nilikuwa naye. Anasema hapana, likulli baladin matla'uhum, una kila mji machimbuko yao, yani una kila mji kuona kwao mwezi. Ndio Uislamu unasema hivyo. Anasema mufti wa Saudia, anajibu mimi. Lakini tunakuja kukutana na mashehe zetu, mwezi wa mataifa. Mwezi wa kimataifa ni sharti aseme Saudia. Tunaposema neno mataifa, maana yake hata ukionekana Msumbiji, Saudia afunge. Si mataifa? Saudia nani, Msumbiji sio mataifa? Au kwa sababu Makonde yule?
Sallallahu sallu ala rasulillah. Allahumma salli.
Ni mataifa.
Ala Sayyidina Muhammad.
Mwezi wa kimataifa tukiuzungumza, maana yake ni dunia nzima, yoyote au mji wowote au nchi yoyote katika hii dunia. Ukiona mwezi ndio sisi wote dunia nzima tumfuate huyo mwenzetu ambaye ameanza kuona yeye. Lakini mbona kila siku ya Wasuudia? Huyu Saudia ana bahati ya namna gani kila siku anaona yeye? Hii dunia yake yeye. Jiografia inasemaje? Mambo yanasemaje? Jamani. Innal huda hudaka. Allahumma innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha. Yaani watu kuelewa ni ngumu sana ya elimu, sio kusoma katika kitabu tu. Kuwa na uwezo wa akili kufafanua yaliyo ndani ya kitabu ndio elimu. Tunaelewana sisi mpaka hapo? Masha Allah. Basi mimi nitakutia taaliki fupi ili kuondoa wasiwasi kwamba waliozungumza ni sawa, si sawa, ni sawa. Nilikuwa sina haja kuzungumza, lakini nimeona niwaweke watu wazi kufahamu mambo jinsi yalivyo, na ili tusiendelee na hoja na dalili nyingi. Tumfanye yule mufti wa Saudia kuwa ni dalili, tumfanye yule mufti wa Saudia kuwa ni hoja. Amesema kila watu wafunge na ile ndio fatwa ya baraza la wanazuoni la Saudia kwa miaka mingi, na fatwa zao tunazo mpaka leo, na wote wanasema kila mmoja anakufunga kwao na kuona kwao, kufunga na kufungua. Sasa hiyo sio mwezi wa Ramadhani tu, ni katika kila mwezi tunaangalia watu wameonaje ule mwezi kuandama kwake na mwisho wake. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe kheri, atie katika nyoyo zetu uongofu, ajalie tuwe watu wa ilmu, tufanye ibada zetu kielimu, tusifanye ibada zetu kibaba baba. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wenye kufahamu. Mwenyezi Mungu atujalie watu wenye kutomboa ilmu. Mwenyezi Mungu atujalie watu kuwafuata wanazuoni waliokuwa wa haki juu ya misingi iliyokuwa sahihi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wa sahhil lana kulla ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif wa asina aqibatana fil umuri kulliha wajirna min khizyi dunya wa adhabi al-akhirah wa salli allahumma sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mtukufu Islamu, huyu ni Sheikh Abu Bakar Zubeir, mufti wa Tanzania, ambaye amekuwa akidadavua namna gani ya mwezi, matala yake na